Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia tukio kubwa kabisa na tukio la kihistoria siku ya Agasti 31, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 8, ni ndugu yangu hapa mzee wa kujichora. Leo kaja kujichora kwa namna tofauti. Ukitazama kifuani hapo utaona tunazindua jezi, lakini Jayrutty utamuona hapo, lakini pia utamuona Simba Sports Club pembeni mkononi mwake utamuona Adia Dora. Jayrutty ametawala kweli kweli kama kaida yake, kichwani nguvu moja hajawahi kubadili. Ndugu yangu kwema? Nilikuwa sijamaliza. Kuna moo hapo nyuma, Simba chini. Kumaanisha kwamba bado yuko sambamba na tajiri. Bwana kwema?
Yaani bila kwema kwema kwema. Kwanza
Ukitazama haya mapokezi ambayo umefanyiwa, unaona leo kutakuwa na tukio la aina gani?
Leo kwanza wasubirie kwamba kuna tukio kubwa kabisa. Tukio adhimu, tukio kubwa. Yaani leo tunakuwaonyesha watu kwamba Simba Sports ndo klabu kubwa, Simba Sports ndo ina brandi kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Simenielewa? Hiyo liko wazi kabisa kwamba hakuna wakubisha kwamba sisi ndo namba 1 Afrika Mashariki na Kati na sisi ndo namba 5 kwa barani Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo liko wazi kabisa. Ukimwona mtu yote anakataa ukweli, maana yake anaweza kumkataa hata baba yake. Simenielewa? Huwezi kukataa ukweli bwana. Ukweli uko wazi kwa sababu sisi hatujipangii sisi nafasi wala hatutoi sisi. Wao CAF ndo wanaamua nani awe wa kwanza, nani awe wa pili, wa tatu na kuendelea. Simenielewa? Kwa hiyo sisi kwa ubora wetu, kwa tajiri wetu Mo Dewji kuweza kuwekeza tumefikia hapa tulipo. Na ndio maana hata leo unamuona Jayrutty yupo, amekuja kuwa mzabuni wetu ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ya viongozi wa Simba, simenielewa? Kwa hiyo Jayrutty kaja kuwekeza bilioni 38, maana yake tumuunge mkono na yeye kwa sababu hii ni biashara. Tuache vitu vingine, na tunatakiwa tuwe kitu kimoja ili aweze kufanikisha kwa sababu kaweka pesa. Simenielewa? Kama kaweka pesa na lazima wote tuwe kitu kimoja ili aweze kufanikisha, simenielewa? Ile jambo lake. Yeah, ndio hicho.
Bwana, kulikuwa kuna jezi zimesambaa mitandaoni mule, jezi ambazo kidogo zilileta maswali kwa mashabiki. Kwako wewe ulizipokeaje?
Mimi siamini kwamba zile ndio jezi za Simba. Lakini mimi binafsi nilikuwa nasikiliza viongozi wangu kitu gani wananiambia. Wao walisema kwamba tusubirie. Kama mwenyewe bosi mwenyewe mzabuni mwenyewe alisema bwana jezi bado zipo. Zile sio jezi za Simba. Mimi nani sasa nije kusema bwana zile jezi ambazo zimevuja ndo za msimu huu? Itakuwa sio. Mimi lazima nasikiliza yani kanuni ya Simba, katiba ya Simba, lazima tusikilize viongozi wako. Ukimwona mtu yoyote anatoka ndani yani kwenye misingi ya Simba, huyo sio Simba. Kwa hiyo misingi ya Simba ni kusikiliza viongozi. Kwa hiyo kama viongozi wetu wamesema bwana mzabuni amesema bwana zile sio jezi ambazo zimetengenezwa msimu za msimu huu, wewe huwezi kubisha kwa sababu yeye ndo anajua. Jezi za pre-season si alituambia zile jezi za pre-season haziuzwi. Si alituambia yeye. Sasa kwa nini tusiamini kwamba zile jezi ambazo zimevuja sio jezi maalum ambazo za msimu wa 25 26? Kwa nini usiamini hilo?
Bwana, neno moja kwa mashabiki ambao wanasubiri kuziona jezi zenu, hasa wale wa upande wa pili.
Wa upande wa pili kwanza tunawapa pole kwa sababu ukiangalia kwenye nyuso zao tu, yani unawaona kabisa wana huzuni. Yaani unajua unaambiwa kwamba muangalie binadamu kwenye macho yake utajua yuko vipi yani. Ukimwangalia hata ndani ya nusu saa tu utajua yule ana shida gani. Sasa ukiwaangalia mashabiki wa Yanga African Modern Taarab kwenye nyuso zao unaona kabisa wanaumia ndani ya
Da Yanga African
Modern Taarab. Kwa sababu unajua kwa nini watu Yanga African Modern Taarab? Kwa sababu duniani kote sijawahi kuona jezi ambayo ina maneno ya mipasho kama ya Yanga African Modern Taarab. Ile sio timu ya mpira, ile ni timu ya taarabu. Ulaya kwenye timu kubwa, msimu ulioisha Madrid kapigwa goli 5 na FC Barcelona. Wewe shono jezi ya Barcelona msimu imeandikwa 5. Haijaandikwa kwa sababu gani? Huu mpira, simenielewa. Manchester United alimpiga Arsenal goli 8-1. Ushawahi kuona jezi ya Manchester imeandikwa mambo ya kijinga jinga? Simenielewa. Kwa hiyo tunawaambia kwamba hii ni timu ya sio timu ya mpira. Na ndio maana hawawezi kufanikiwa kwa sababu wana mambo ya taarabu. Simenielewa. Ili uweze kufanikiwa kwenye mambo ya football lazima uwe na misingi ya mpira. Kwa hiyo viongozi wa Simba wana misingi ya football, wana misingi ya mpira, wanajua kitu gani kinatakiwa kwenye mpira. Ndio maana leo tunafanikiwa kufikia hapa tulipo. Nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika ni kazi kubwa sana, sio kazi ndogo. Simenielewa? Kwa hiyo wao wengine wanatamani wawe kama sisi, lakini hawawezi kufika kama sisi kwa sababu sisi tumefanya kazi kubwa. Tajiri kaekeza, na ndio maana leo yani Mo Dewji kaekeza, na ndio maana leo unamwona Jayrutty. Simenielewa? Yani Jayrutty sikatoka Sunderland nani nini Sunderland? Katoka Sunderland. Katoka Sunderland kaja Jayrutty, maana yake Sunderland alikuwa analipa bilioni ngapi? Bilioni 4 kama sijakosea. Yeye kaja kuongeza zaidi, yani mara 9 sijui ya ile. Bilioni 38. Yani maana yake kwamba wanaona kwamba kama ulimsikia huyu Tajiri wa Betway alikuambia ndani ya miaka 6 wanaifuatilia Simba Sports, simenielewa? Wakajua kwamba hii ni klabu ambayo ina misingi, ina mikakati mizuri kwenye football, na ndio maana wakaja kuwekeza bilioni 20 ndani ya miaka 3. Kwa hiyo hilo liko wazi, yani lazima nini unapata picha kwamba Simba ni klabu ya mpira. Simba ndio timu ambayo imeandaliwa kupitia viongozi wake. Kwa hiyo ukimwona mshabiki yoyote au mtu yoyote anaongea tofauti kuhusiana na misingi ya nini katiba ya Simba na viongozi wa Simba na kwenye uongozi, maana huyo sio Simba. Yaani Simba ni klabu ambayo imejenga kwenye misingi. Na ndio maana viongozi wetu mpaka sasa hivi wanahitaji kuwa na heshima kubwa, tuwaheshimishe, tunatakiwa tuwaheshimu, sio kuleta vitu vingine.
Bwana nikushukuru, nikuache uende ndani ukashuhudie jambo lako.
Bwana tuwasubirie bwana Mustafa Likuti. Hii ndo najua watu wanashangaa, wananiambia bwana vipi tena, naambia bwana mimi ndo hivi.
Ndo wewe.
Ndo mimi sasa watu shangae.
Huyo ndo wewe Mustafa.
Ukimwona mtu yote labda hajajua hivi basi labda mgeni na football. Kwa hii ndo nembo ya Simba.
Haja hafuatilii.
Hii ndo nembo ya Simba, si umeelewa?
Yeah.
Yaani ukienda kwenye peji ya Simba utakuta nembo ya Simba ndio hii hapa, si umeelewa? Kwa leo tumekuja kwa design nyingine kwa sababu leo tuko kwenye uzinduzi wa jezi.
Inafahamika hiyo.
Siku ya tarehe 10 sasa kwenye ile season 2 ya Ubaya Ubwela Simba Day ndio utakuja kuona utofauti zaidi ya hivi yani.
Simba Day. Bwana shukrani sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.